Na nataka utembee kidogo mpaka hiyo inatosha.
Hii kazi nilianza zamani, hii kazi nilianza 1990. Sababu hiyo wakati hiyo nikaanza kazi kufanya kazi hii ya jua kali. Nikauza CD, alafu nikakuja kuuza video. Mwishowe nikakuja nikuuza visu. Wakati nilianza kuuza visu, Mungu akanijalia nikapata pesa kidogo, nikanunua tuburoti mbili kwa Mwanzo Company. Hii kazi inakuwa na shida mingi sana, kwa sababu unaweza kwenda pahali pengine waambiwe no hooking. Na mwenye kukuambia no hooking ni madhara wako naye, kwa sababu anakuchukua kama mwizi. Kuna watu wanakuchukua kama vizuri sana. Lakini baadaye unakuja kujikuta kwa sababu hujidharau, unakuja kujikuta unafikiria. Mwishowe unakuja kukutana na mtu ambaye anakuonyesha barabara, unaweza pata kakitu yako. Hiyo kakitu ukipata tena hawa watu wanakuchukua kama mtu mwingine mjinga.
Unafikiria umesaidia?
Alafu saa hii inaonekana hii kompani wao watu wanauza mashamba, wanataka tutoe pesa kidogo tununue shamba. Alafu wakati unalipa hiyo kitu wanaanza kukuambia mambo mengine, hiyo kompani sio hii kampuni ilikuuzia. Sasa unashindwa, hii kompani ilikuuzia kweni walipandisha kwa nini? Na hii nasikia vibaya sana. Kwa sababu hii kazi nilifanya nikafikiria hiyo shamba nikinunua hiyo ndio itakuwa maisha yangu. Sasa kununua hiyo shamba wanapandisha kompani kuenda kwao kwa jaribu muda wa miaka kitu kama 4 ama 5 hivi. Wananiambia kampuni walipandisha, kuwauliza sana. Sasa una shida. Je, Kenya sisi maskini tuko wapi?
Mzee, malilio yako haswa ni gani kwa hii kampuni na kwa serikali?
Kwa serikali hii kampuni haifai kuwa ikifanya kazi. Kwa sababu kama unataka kubadilisha kampuni ni vizuri kwanza ulipe watu. Kwa sababu kama wanadai wanasema kweli huyu mwenye kuniuzia alikufa. Je, kama mimi ningekuwa na deni ya huyo mzee ningekaa naye 207 kuweka 50,000 sio pesa kidogo, ni pesa mingi. Sasa hii inafaa iwe pesa mingi sana.
Asante sana mzee.
Aya, kambuni ĩno ya Mwanzo nĩ kambuni yangungĩirie wara mũingĩ mũno. Tondũ wa mbere ndakĩrĩhire 207 ngĩrĩha Mwanzo ngĩmũrĩha ngiri 50, na ndarĩkia kũrĩha na ngiri 50 mũthee agĩgĩkua ngĩtigwo na ciana ciake. Ciana ciake ndaciũria ciranjĩra kambuni ti atĩ macenjie kambuni ti ĩyo, kambuni ti ĩyo. Ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndarĩ na thirĩ wao niĩ nĩingĩacenjirie rĩtwa. Koguo rĩ, thĩinĩ wa Kenya mwagĩrĩirwo nĩ kũrora makambuni ta maya, tondũ ũkĩrĩha kambuni nĩ wandĩkagwo next king. Koguo nao rĩ, magĩrĩirwo nĩ kuuga next king ũrĩa tũngĩtia, tondũ nĩ ciana ciake na mũtumia wake. Tondũ mũtumia wake ndagĩkuĩte rĩ, magĩrĩirwo nĩ manengere indo ciakwa, tondũ hatirĩ atĩ nganja atĩ indo ciakwa ciothe hau nĩho hinya wakwa wothe njigĩte, na ndingĩrekereria hinya wakwa atĩ ũkĩthiĩ na mũndũ, ũguo ti wega. Tondũ nĩ ta kũnyita mbeca ciaku gũcite. Nĩ magĩrĩirwo mandĩhe indo ciakwa, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ta ũnyamũ. Tondũ document nacio ciothe hatirĩ kĩndũ itarĩ, na rĩu ndĩrarigwo nĩ ũrĩa marenda. Ndũmĩrĩte hinya wakwa mũingĩ mũno gũthiĩ kũhũra hũka, gũthiĩ kũndũ kũngĩ ngerwo no hũkĩ, ngathiĩ kũndũ kũngĩ magũrũ nginya iratũ cigathira, nginya gwakwa ngĩkoma ngomaga na thĩna nĩ ũndũ wa kanyamũ gakwa kanini kwĩgũrĩra. O ta ũrĩa we ũrĩithagia ng'ombe, ũkarĩithia ng'ombe, ũgatuĩra mahuti ũkona atĩ iria rĩaku nĩ rĩakuo nĩ mũndũ ũngĩ mũici. Kambuni ta ici cia mĩkora. Na thirikari yagĩrĩirwo nĩ ĩrore kambuni ta ĩyo ĩcunguze ĩmenye kambuni cianjĩrĩirie atĩa. Gũtingĩũka atĩ kambuni bamĩrĩ manjĩrĩirie kambuni ithatũ hamwe hamwe. Tondũ ndiũĩ ĩno ya mbere nĩkĩ gwakire. Koguo niĩ kĩndũ kĩa mbere ndingĩkĩmoria mũno, magĩrĩirwo nĩ mandĩke indo ciakwa. Thengiũ. Mbeca cia gũkua Mwanzo nĩ moĩ property yakwa manengere tondũ nĩ haki yakwa ndĩrarĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmera nĩ manjokerie indo ciakwa tondũ me muoyo matikuĩte othe.
Asante sana mzee.
Okay.
Namba ya mama naiona namba yake hiyo uko nayo ya mama ama ameweka ingine hapo hiyo.
Acha nikae wacha nisimame hapa.
Pita. Tembea.
Hapo iko poa?
Nenda, nenda, nenda hivyo. Yeah. Sawa. Pita. Pita uende huko.
Hapa.
Haya, simama hapa kidogo.
Badilishana yeye. Zilikuwa tatu. Kaniambia kwa sababu hiyo shamba niko na shida nichukue hiyo shamba ingine. Hiyo ni mzee tulikubaliana na yeye.
Ah.
Ukimaliza unapewa certificate.
Na ndio nililipiza 41,000.
Angalia nini? Eh.
Yes. Kama uko na mawazo fulani. Yes.
Umeniona?
Mm.
Ya kulipa.
Mm.
Unaiona?
Mm.
Hizo ni kuangalia hivyo ni vizuri.
Yaani unafungua fungua tu ukisoma.
Limited ilikuuzia shamba, sawa sawa.
Okay.
Ikiwa mimi nitapatikana hapo kwa Mwanzo Properties nitakuja, but Mwanzo Management sio involved na mambo ya mashamba tafadhali.
Okay.
Sawa sawa. Yes.
Okay, sawa.
Ndiye goti na ona thiwe wakiri muthitange Mwanzo Properties ikuria mugunda waku.
Okay, umetabu yote.
Ni sawa.
Sawa.
Ndithie ũthitange Mwanzo Properties no niĩ ũtige kũhusikana na wĩra wakwa.
Sawa. Okay, sawa.
Nengera mũndũ ũmwe hau. Properties Limited. Sawa sawa. So kama mnataka kusikiliza kwanza, kama mnataka ama kama anataka kulipwa pesa zake aende astaki hiyo kampuni.
Nakuuliza
Mimi siko involved kwa hiyo kampuni tafadhali. Sawa.
kuna swali inaweza
Mbona mnarekodi na simu ama you don't trust your cameras?
Hizo document zake na uangalie majina iko kwa mlango kwa hiyo ofisi hapa naona vizuri sana na uandalai vizuri sana. Na nani uangalie hiyo kampuni aliuziwa shamba nayo.
Sawa.
So mimi siko involved na hiyo shamba tafadhali.
Mbona hana
Lakini Mwanzo Property ilikuwa ya mzee wako.
My friend, wewe fanya makosa. Hiyo angalia hizo document zake na uangalie majina iko kwa mlango kwa hiyo ofisi hapa naona vizuri sana na uandalai vizuri sana.
CCTV haifanyi? Mbona mnarekodi na simu ama you don't trust your cameras?
Na nani uangalie hiyo kampuni aliuziwa shamba nayo. So mimi siko involved. Ndio. Lakini haiko involved na hiyo tafadhali. Umeelewa? Haiko involved at all, at all, at all. At all, at all. Hata directors ni tofauti sana. Umenielewa? So kama mnataka kustaki, muende mstaki Mwanzo Properties Limited.
Na kama
Mimi siko involved na hiyo kampuni.
Lakini
Sikatai, muende basi mtafute registered. Kama bado iko, muende mtafute wenye wako registered. Mwatafute basi sisi tusikilize, mnaweza kuwa mnaweza register.
Yeah.
Tuangalie hizo majina za hiyo property ya hiyo company.
Lakini kwa Madam Grace, on humanity basis
Nisikilize.
Kweli wale kila siku tunakuja na pia ugonjwa. Kila siku.
hapa kwa hii ofisi.
Kwa hiyo ofisi.
Yeah.
kwa hivyo hawa ndio Mwanzo Properties.
Hawa hata hii hata hao kwa sababu niliangalia nikajua huyu ndio bibi yake huyu.
Huyu mama anaongea ndo anaitwa
Huyu ndio bibi yake.
huyu Grace.
Huyu press. Sawa sawa.
Sasa hiyo Mwanzo Properties.
Umedamu yote.
So as jina yangu ni Simon Mwirore Kabucho. He's a client to the company na wamekuwa na mambo na kuuziana mashamba. So kwa hiyo njia, mwenye kampuni ambaye anafaa kuwa anafuatwa, ambaye ni wa hiyo kampuni inaitwa Mwanzo Properties Limited, Huyo mwenye hiyo kampuni ni kama walikuwa wameenda into agreement na hiyo kampuni ambao anashtaki ama ambayo wanafuata kulingana na barua hii sio yeye director. Mwanzo Properties Limited na Mwanzo Management Agencies. She is the wife of the deceased. Yes. This time since mwenye alikuwa aliaga, now we get to know the deeper root of this document about the company.
Yes.
Yes, Grace.
Hey.
Wamekuja, tuko nao hapa.
Oh. Kenyume haha, kenyume haha.
Uko mbali?
Niko mbali, kuna mahali nilikuwa na mkutano wengine.
Ehe.
Najua watu wametuweka sana.
Hakuna kitu tunafanya.
Ndio wamekaa. Lakini sasa wanasema hawakuwa na issue na nini na hiyo mambo mengi, wanataka tu kujua ukweli wenye hiyo nini ilienda.
Aya, sasa ndio nilisema sasa kama ni ukweli wapatie barua waongee na huyo lawyer.
Ehe.
Anajua kila kitu
Okay.
kila kitu anajua.
Naweza ongea na yeye.
Sawa. Ni kama mzee anarequestiwa aache shida ya kuwasumbua. La sivyo ataenda kotini kumshtaki.
Kwa hivyo
Wamstaki, waende wamstaki.
Of which huyu mzee kuna right yake pia ya kuitisha pesa yake ambayo iko huko. La si pesa apewe shamba, vitu ni mbili.
Do you think? But
Na hiyo pesa anaitisha inafaa kuwa kwa ile market ya sahihi. Hiyo shamba wakati huo walikuwa wanaziana ni hiyo miaka.
don't forget.
Andũ aya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mwanzo Property, gwa marĩtwa makwa njĩtagwo Maicũhie Kĩgera. Ngai nĩ andanaheire na ngĩthiĩ ngĩhota gũcokania tũbeca na ngĩhota kwanjia kũrĩha kaburoti, tũburoti. No hĩndĩ ĩrĩa ndanjia kũrĩha mburoti ciakwa rĩ, nĩ hakorirwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ mũgũnda ũcio nĩ wathire ũgĩkorwo na thĩna na tũkĩaria na mwene atĩ nĩetĩkĩra mũgũnda wĩna thĩna na niĩ nĩndĩkĩtie kũrĩha. No ona ndarĩkia kũrĩha rĩ, mwene mwĩrĩ nĩ wanjia kũmũthĩnia mũno. Akĩnjĩra tondũ hena thĩna mũno, akĩnjĩra rĩu njeterere. Kuma gweterera mwene Ngai nĩ acokire akĩmwĩta. No ona amwĩta rĩ, niĩ nĩ ndakorirwo na thĩna wa kũria kĩũria kũria atĩrĩrĩ, andũ aya ake matigwo rĩ, indo to cikĩrĩ ho rĩ, matikĩnengere. Ndathiĩ ndamera matigana nginya ũmũthĩ na mĩaka ĩrĩa nĩ yathira. Rĩu ngakĩũria ĩyo nĩ haki yakwa. Nĩ ndathire kwĩ wakiri, na wakiri akĩmandĩkĩra marũa. No ndacoka no nĩ ũndũ wa ũnyihu ũrĩa mbeca ndarĩ nditarĩ na mbeca rĩ, mana marũa manjĩrire atĩ kambuni ĩyo tiyo yanyenderia, thiĩ ngethe kambuni. Ngakĩrigwo kweli ĩyo nĩ haki. Anyway, ihinda rĩrĩ kĩrĩa ndĩrandai nĩ property yakwa, mburoti ciakwa, mburoti ciakwa igĩrĩ, icio nĩcio ndĩrandai. Mburoti ciakwa nĩ igĩrĩ, icio nĩcio ndĩrandai. Mangĩhota kũnengera mburoti ĩyo cirĩ igĩrĩ rĩ, hau no ngene. Tondũ nĩ ngeretie gwĩciria ũrĩa ngwĩka ngaga, tondũ wa mbere mbeca ndirĩ, niĩ ndutaga wĩra wa mari, wa kũũrũra. Koguo ndingĩhota kuona mbeca cia kũhota kũhũrana na andũ aya. Atĩ ndĩmere rehei mbeca, tondũ nĩwaigua maũndũ mothe nĩ mũhaka ũhũthĩre mbeca. Wakiri nĩndaremirwo nĩ kũrĩha, wakiri ndahingũrĩrwo bairũ, ngĩrĩha 6,000, ngĩremwo hau hangĩ nĩndaremirwo. Na ndacoka kũrĩhwo manjĩra njeterere. Tosha ipo. Mburoti ciakwa nĩ igĩrĩ, icio nĩcio ndĩrandai. Mangĩhota kũnengera mburoti ĩyo cirĩ igĩrĩ rĩ, hau no ngene. Tondũ nĩ ngeretie gwĩciria ũrĩa ngwĩka ngaga, tondũ wa mbere mbeca ndirĩ, niĩ ndutaga wĩra wa mari, wa kũũrũra. Koguo ndingĩhota kuona mbeca cia kũhota kũhũrana na andũ aya. Atĩ ndĩmere rehei mbeca, tondũ nĩwaigua maũndũ mothe nĩ mũhaka ũhũthĩre mbeca. Wakiri nĩndaremirwo nĩ kũrĩha, wakiri ndahingũrĩrwo bairũ, ngĩrĩha 6,000, ngĩremwo hau hangĩ nĩndaremirwo. Na ndacoka kũrĩhwo manjĩra njeterere. Tosha ipo. Rĩu mathĩna nĩ ngoretwo namo maingĩ ma gũkoria ngĩkinyĩra mburoti ĩyo tondũ ndirĩ na handũ ha gwaka.
Hebu newslife. Hayo majina ni gani?
Kambuni gũcenjia, kambuni gũtuĩria ndakorire kambuni ĩcenjetie maita mana.
Ĩcenjetie maita mana. Hena kambuni ĩyo hena New Mwanzo na Mwanzo Property na kambuni na rĩtwa rĩngĩ itaramenya rĩrĩkũ. Koguo kambuni ĩyo ngona ta mwene anjĩrire no ũkora, tondũ ahota gũkorwo hihi to niĩ ndĩ nyinyi maiyĩte. No rĩrĩ, niĩ ndikĩrĩ bata na andũ acio maiyĩte, matikĩnengere indo ciakwa, tondũ nĩ haki yakwa ndĩrandai. Sana sana mangĩnjokeria mburoti kana mbeca, ũrĩa tũngĩiguithania, no mũno mũno nĩ manenge tondũ indo nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno itarĩ ndacengerwo indo icio. Mĩaka ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ.
Mzee akikufa, kampuni ilibaki kwa mikono ya nani?
Kambuni yatigirwo gwĩ ciana ciake igĩrĩ na mũtumia wake na andũ arĩa othe makoretwo na kambuni, tondũ kambuni gũcenjia macenjirie, tondũ niĩ ndagĩthire ngĩmoria nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, no matigana gwĩka atĩa. Mĩaka ĩno twatũra twaragia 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 tũraria na matirĩ kĩndũ maranengera. Tondũ niĩ ndakĩrĩhĩte ngarĩha cash na niĩ ngĩanjia kũrĩha ndierĩtwo atĩ kwĩna mũgũnda wĩna thirĩ rĩ, hau atĩa. Kwa majina ni Machuye Kigera. Wakati nilipata pesa nikaenda kulipa plot, tukaambia huyo mwenyewe akatuambia tulipe pole pole mpaka tumalize. Sasa plot nilianza kununua kwa Mwanzo Property. Kampuni inaitwa Mwanzo Property. Wakati nilianza kununua hiyo plot, mwenyewe akawa na shida kwa sababu hiyo plot alienda akakuta hiyo plot iko na mtu mwingine ako na title. Akaniambia hiyo maneno atasolve. Kwenda kusolve, mwenyewe akawa na shida ya ugonjwa. Wakati alikuwa na ugonjwa, akawa hiyo plot iko na shida fulani kwa kwake, ikawa ni anasumbuana na yeye kuanzia mwaka wa 2010. Wakati nilisumbuana na yeye, kulifika wakati mwenyewe akakufa. Wakati
Angalia mbele, tuongee na wao.
alikufa, ili nikaambia, nikaachia watoto wake. Watoto wake nikawaambia mwenyewe alikuwa na deni yangu ya ploti. Sasa mimi nikawa na shida kwa sababu aliniambia ningoje, wananiambia ningoje mpaka wa leo sijaipata kitu. Sasa mimi nadai haki yangu.
Kulipa ama hapana?
Kila kitu nilikuwa nimemaliza kulipa. Kila kitu nimemaliza kulipa.
Kulikuwa
Kwa kila muda kulipa nilikuwa nikipata pesa. Wakati nalipa pesa nilalipa, ananipatia maresiti. Na documents ziko hapa ndio hizi. Wakati nililipa ili alinipatia certificate, na certificate pia iko hapa. Na wenyewe tukaongea nao wakaniambia ni kweli wamekubali hizi madocument, ukaonyesha wakaniambia ni kweli. Lakini sasa je, nauliza kama kweli waliachiwa hizi mavitu na mali waliachiwa na mali iko mingi, kama mimi ningeachiwa mali ningekuwa na deni ya mwenyewe, si wangekuta mbota nilipe.
sasa hivi
Nikaona miaka 4 imefika, nikaenda nikatafuta lawyer. Wakati nitafuta lawyer akawaandikia barua kwenda kudai mteja wao anataka kitu, ile kitu ile maneno alifanya. Huyo mama aliniambia yeye hii kompani sio hiyo kampani ninunue naye. Na ushahidi niko naye kwa sababu kitu nimedapu. Ile maneno aliongea. Akaniambia niende ni charge company. Sasa nikashindwa mimi niko wapi? Hiyo kompani hiyo hiyo nimejaribu kuangalia nikaona kampuni hiyo, lakini wamejaribu kubadilisha majina.
Wanajaribu kubadilisha.
Si ndio? Ni kama hivyo, ni kama hivyo kwa sababu kama kweli mwenyewe kama kweli mwenyewe angekuwa hai, angekuwa akiongea.
Hebu tueleze tu kwa
Mali iko. Kwa sababu hata kama, kwa sababu wakati nilikuwa nikilipa, sikuwa nikijua kama hiyo shamba iko na deni, sikuwa pia shamba iko na deni. Lakini mwenyewe alikubali makosa, lakini hawakubali makosa kwa sababu wangesolve hiyo maneno na iishe. Sasa miaka 4 hii ni kitu gani?
ulilipa shamba
Kawa na shida, tukaongea na yeye akaniambia atanunua shamba ingine eka 13. Akaniambia hapo ndio atanipatia plot 2 na nikakubali, tukakubaliana na yeye. Lakini kuangalia hiyo plot tena pia iko na shida.
mliandikiana.
Kila kitu iko hapa. Kwa hizo maplot ziko hapa, si zote ziko hapa.
Zote ziko hapa, ndio hizi. Zote ziko hapa.
Sasa wewe unahitaji nini ifanyike?
Sasa mimi nahitaji hizi plot zangu. Sihitaji kitu kingine. Na pesa sina ya kuandika lawyer kwa sababu nilikuwa na shida kubwa sana. Mimi kazi yangu nafanya hawking. Sina pesa.
Umeenda nini?
Wananiambia ningoje, sijui ningoje nini. Wananiambia ningoje, ningoje ati niende Isinya kuna plot nyingine hapo, na plot haijaandikwa mimi, na hiyo plot nilienda nikafanya search nikakuta hata si ya hiyo mwenyewe. Kuna majina ingine.
Pesa yako umepeana,
Kunizunguka, kunizunguka, kunishuguza tu. Miaka 4 imeisha.
umepeana pesa ngapi kwa ujumla?
Hiyo pesa kuanzia 2007 mpaka saa hii zilikuwa 50,000. Ukihesabu saa hii ni pesa ngapi? Kwa hiyo property hiyo iko hapa. Nilienda nikauliza nikaambia hiyo property ina cost 1 million and 20 two, ni mia, milioni 1 na ni kitu kama milioni 1 kuendelea juu. Je, nauliza hiyo ni haki kweli? Walipe deni yangu. Wakinipa mimi sina haja na hao watu.